Wakati mama na baba wameseparate, watoto na wazazi washa separate. Hata wakijifanya wanaungana na mama for sometimes, ni for sometimes tu. Saa itafika wataki mama, hawataki baba, wanaishi peke yao. Inaitwa talaka, ni madhabahu ya talaka. Lakini hawa mama saa zingine wanaendanga na watoto wao, wanaishi na wao. Anaambia bwanake, hata kama tumeachana, ishi maisha yako, niko na biashara yangu, nitaendeleza maisha. Ataenda huko apeleke maisha polepole. At the appointed time, wale watoto wote watakataa mama yao. Baba yetu ako wapi? Wanaanza hivyo, baba ako wapi? Mama, baba ako wapi? Baba yetu ako wapi? Na wanaacha mama yao, mama anaishi peke yake. Shamba uliolipa ukiwa unaishi peke yako, wenye shamba wameamuka, wanakukimbiza kule kazini, unafutwa kazi. Mwambie hata uende Saudia, you will come back home empty handed. Ukitoka mahali utoke sawa, mambo ubadilika, unaweza rudi huko huko tena. Lakini ukitoka Kenya na bwanako analia ndoa umeharibu, unaenda na watoto umepeleka kwenu, talaka itaongea na Waarabu, huyu mama ameacha ndoa yake Kenya, regesha kwa ofisi, regesha kwa ofisi. Alafu nasema pastor, niko Canada, work permit hakuna, niko America, work permit imeshindikana, tangu niingie hapa sijaanza kazi, hakuna work permit. Oh, mara umeenda Qatar, unaregeshwa kwa ofisi, mambo yameharibika. Why? Kwa sababu mahali ulitoka kuna roho, kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya talaka, ilipanda ndege na wewe, uliposhuka pap kwa airport ilishuka na wewe. Ulienda kusalimia Mwarabu, aliwasalimia pia. Na kabla hujaongea na Mwarabu aliambia huyu mama amekataliwa, usimlipe mshahara. Ukimlipa mshahara isimsaidie, na ukimlipa akiweka kwa benki ipotee kwa benki. Simple like that. Wananunuanga shamba wakiwa Qatar, wakija Kenya shamba ni yanko, aliandika jina lake si yake. Wanaweka pesa kwa benki, wakija Kenya KCB ama Equity, pesa imehanga haionekani, hata M-Pesa haionekani. Amen. Wengine wanapeana pesa kwa ndugu yake amnunulie shamba, ndugu alikula hakuna, because kila kitu kinakukataa. Lakini saa zile mnaenda, naenda airport, naenda airport, mpaka unapiga mpaka picha. Waliokudharau siku moja haina neno. Mwisho wa jambo ni umuhimu, sio mwanzo.